Yako ndiyo bishara yako, lakini pia njozi yako ni nidhari kwako, lakini pia njozi yako ni maisha yako, kwa sababu njozi yako inakuja kuelezea zama zote tatu: zama muda uliopita, muda wa sasa na muda unaokuja. Usiidharau njozi yako, usitelekeze njozi yako, utakuwa umetupa kitu kizito sana, muhimu sana katika maisha.
Habari ya muda huu mpenzi mtazamaji wa kipindi kizuri kabisa, kipindi cha Njozi Yako ni Maisha Yako, Njozi Yako ni Utajiri Wako. Ni kipindi ambacho unapata kuangalia mambo mbalimbali, hususan katika njozi yako. Umeota nini wewe, au kitu gani ambacho umelala ukaota na hujui maana yake? Yote hayo unayapata katika kipindi cha Njozi Yako ni Maisha Yako. Kipindi hiki pia vile vile unapata kujua dawa ama tiba mbalimbali katika maisha yako. Ndio maana tukakwambia njozi yako ni maisha yako. Kwa mfano kama leo mtazamaji wangu, nina dawa hii. Hii dawa ni nzuri kabisa, inaitwa Ijihadh. Hii dawa ni kwa wale wa mama ambao wameshika mimba au wamebeba mimba, lakini mimba zao zinakuwa zinaporomoka. Sheikh wetu Sheikh Hamisi Suleiman, bingwa huyu wa njozi, akasema kwa nini basi wakina mama hali kama hii? Akawaletea dawa nzuri kabisa, hii inaitwa Ijihadh. Bila kusahau kuna dawa nyingine, kuna watu utakuta hali zao ni mbaya, wakina mama, wadada, wasichana sasa hivi matatizo kila siku, matatizo mbalimbali. Mimi naambiwa kwamba mirija imeziba, au nasafisha mirija lakini hali inakuwa vile vile, ama mimba imeharibika ukasafishwa lakini bado yale mabonge ya madamu yakawepo. Basi shehe wetu huyu Sheikh si mwingine ni Sheikh Hamisi Suleiman amekuja na dawa nzuri kabisa, hii inaitwa Kanatu Falube. Hii ni dawa ambayo mwanamke ambaye mirija yako imeziba, mirija yako ambayo ushasafishwa lakini bado hali ni ile ile, utapata kupona na utakuwa vizuri kabisa kurejesha furaha yako. Hajatuache hapa ustadhi wetu huyu Sheikh wetu kabisa mzuri kabisa Sheikh Hamisi Suleiman akatuambia hapana, kuna dawa hii inaitwa Takisil Mabayif. Ni dawa hii inaitwa Takisil Mabayif. Hii dawa basi mtazamaji wangu ni dawa hii ambayo inaondosha matatizo mbalimbali. Kwa mfano kama mayai hayapevuki. Kuna wamama wadada sasa hivi mtu umeolewa kwenye ndoa miaka 5 hujashika mimba, sababu ni mayai kutopevuka, na sababu nyingine hali ya hewa ama vyakula haya yanayosababisha mpaka mayai yetu yasipevuke. Lakini huyu Sheikh akasema hapana, ngoja niwaletee dawa nzuri kabisa hii. Hii dawa itakupevusha wewe mwanamke mayai yako, na ukipevushwa mayai kuna nini tena? Yakipevushwa basi utakuwa utungaji ule wa mimba kwa haraka haraka. Kwa hiyo mtazamaji wangu, kama umeziona hizi dawa zote hizi tatu zina maana yake na pia zitakusaidia wewe kwa magonjwa yako mbalimbali. Usikose kuangalia kipindi hiki cha Njozi Yako ni Maisha Yako, Njozi Yako ni Utajiri Wako, kila siku saa 1 kamili asubuhi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'un al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu ambao leo tumejaliwa kuwa pamoja, tunaonana na kufikishiana haya. Ama nikwambie tu kichwa cha habari au anwani ya mada yetu leo hii au kipindi chetu leo hii, mada yake nasema ma hiya a'radu insidadi qanatul falub, ni nini sababu inayopelekea mwanamama kuziba mirija yake ya uzazi? Kitu gani kinachopelekea mwanamama kuziba mirija yake ya uzazi? Inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, leo nitakuwa na somo maalum kabisa, nafanya marejeo katika kitabu kinachoitwa Almawsu'atu Shamila fi Tibbi Albadil. Utaipata, utapata marejesho ya hili ninalokufikishia kwa siku ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala.
Na mwanachuoni katika kitabu hicho kinachoitwa Almawsu'atu Shamila fi Tibbi Albadil, yeye anaelezea namna hii kitaalamu na kifundi kabisa katika hali ya kuenda kuondosha tatizo la kuziba mirija kwa upande wa mama zetu. Mwanachuoni anasema kwanza, taarif qanatul falube, kwamba anaanza kwanza tutambue qanatul falube, yani tutambue mirija ya uzazi ni kitu gani. Tutambue kwanza, tuanze kwanza kutambua jambo kiungo chenyewe, kisha baada ya kukitambua kiungo hicho ndipo tuje kutambua nini inapelekea kiungo hicho kuziba. Sasa anasema tuadu qanatul falube bilinjilizia fallopian tube. Anasema hii qanatul falube ambapo kwa Kiingereza wanaita fallopian tube. Anasema juzu min jihazi tanasilia fi jismi al-untha, kwamba hii qanatul falube au mirija ya uzazi ni moja ya kiungo au ni moja ya sehemu ya system nzima ya kizazi cha mwanamama katika mwili wake. Mirija ya uzazi ni moja ya sehemu ya mfumo mzima wa kiungo au wa viungo vya uzazi vya mwanamama. Haithu turabitu hadhihi alqanatu arrahmi bilmabid, anasema kwa namna ambayo hii mirija ya uzazi imeshikamana na kizazi, mirija ya uzazi imeshikamana na mfuko wa mayai. Mfuko wa mayai unakuwa kwa juu yake, katikati ndio mirija yenyewe, na kwa chini inakuwa ni nyumba ya kizazi chenyewe. Sasa wayatimu abraha mururu buwaidata min almabidi ila rahmi fi kulli shahri, kwa kutumia mirija ya uzazi basi ndipo panapoweza kutimilika zoezi zima la mfuko wa mayai kuchopoa yai na kulipitisha katika mirija au katika mrija wa mayai mpaka kuja kwenye kizazi. Ndiyo moja ya kazi ya mirija ya uzazi. Na hiyo kazi inafanyika kwa mwezi mara moja, kwa mwezi mara moja. Na kama ikitokea kwa mwezi mara mbili mara tatu, basi huyu mwanamama ana tatizo lingine la kimaradhi, si katika hali ya kawaida ya mwanamke. Na inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kuona ni namna gani mwanamama anaingia kwa mwezi mara mbili, kwa mwezi mara tatu, mara nne period yake, na mtu mwingine period yake ni mwezi mzima, miezi miwili. Huyu ana tatizo, anatakiwa atibiwe kwa huruma yake azza wa jalla. Kwa hiyo mwanachuoni huyu aliandika kitabu hiki kinachoitwa Almawsu'atu Shamila fi Tibbi Albadil. Yeye anaendelea kuelezea, anasema tujadu fi jismi kulla untha qanatu falube taqiani a'la jawfi arrahmi. Anasema mirija ya uzazi inapatikana kwa kila mwanamke duniani kote, na wanawake wote duniani, kila mmoja anayo mirija ya uzazi. Mirija hiyo ya uzazi inakutana na kizazi au inakutana na nyumba ya kizazi kwa juu ya kizazi, yani kuanzia pale karibu na shingo ya kizazi kwenda kwa mbele, yani juu kabisa ya kizazi ndipo panapopatikana mirija ya uzazi kwa ndani. Lakini pia mwanachuoni akasema wayasilu tula kula qanatu hawali 10 sammi, na ile mirija ya uzazi yenyewe inafikia urefu wake, yani urefu wa ile mirija ya uzazi inafikia samu 10. Ama wadhifa raisiya lihadhihi qanatu fahiya naqli alhayawanatu almanawiya nahwi albuwaida. Moja ya kazi kubwa ya wadhifa wa hizi mirija ya uzazi hii, moja ya wadhifa wake kubwa kabisa ni kuhamisha mbegu za kiume kwenda kukutanisha na yai la kike. Ndiyo moja ya kazi muhimu sana ambayo Allah tabaraka wa taala kaiumba mirija ya uzazi ili mwanamama aweze kupata uzazi. Kumbuka hapa bado tunaendelea, kichwa cha habari kinasema ma a'radu insidadi qanatul falube, nini sababu inayopelekea mirija ya uzazi kuziba? Na hapa sehemu ya kwanza tunaanza kuanza kuitambulisha mirija ya uzazi ili mtu aitambue. Tunapozungumza mirija ya uzazi au fallopian tube au qanatul falube, ajue maana ya hicho kiungo ni kitu gani.
Mwanachuoni akaendelea kusema wa min thamma naqal albuwaida almukhsabati ila rahmi liyatimi zar'iha hunaka. Na hata hivyo ni kazi ya mirija ya uzazi kuhamisha au kuteremsha yai lije moja kwa moja mpaka kwenye kizazi ili iweze kutimia kupandikiza, yani zar'i, yani kama kurutubisha lile yai na kuja kupata ujauzito. Na hata kama lile yai litakuja kukosana na mbegu za kiume, maana yake huyu mama ndipo tunaposema ameingia period. Wala budda min dhikri amaliyati takhsib lihayawanatu almanawiya lilbuwaida tahdith fi qanati alfalube. Na hakuna budi, lazima tuongea kwamba mirija ya uzazi, lazima tuongea kwamba mirija ya uzazi ndiyo sehemu muhimu sana ambayo inaenda kukutanisha mbegu za kiume na yai la mwanamama ili kuweza kutungisha mimba kwa mwanamama na mwanamama aweze kupata ujauzito. Hii ndiyo inaitwa qanatul falube. Huu ndio utambulisho wake kwa kuanzia hapa, kabla sijaingia kwenye sababu yenyewe inapelekea kuziba kwa mirija ya uzazi. Sasa mwanachuoni katika kitabu hicho kinachoitwa Al-Mawsu'atu Shamila fi Tibbi al-Badil anaendelea kuelezea sasa insidad qanatul falube, kuziba kwa mirija ya uzazi. Wewe mama yangu ambaye pengine ushaambiwa kwamba mirija yako imeziba, wewe binti ambaye pengine hujazaa, unaitwa ni binti, hujaitwa mama bado kwa sababu hujazaa na umekwisha ambiwa mirija yako ya uzazi imeziba. Sasa msikilize mwanachuoni namna gani anavyoeleza, na mimi nitakupa suluhisho nini cha kufanya sasa ili uweze kurudia katika hali yako ya kawaida, ili ukae katika hali murua ya mama aliyekamilika kimaungo na system nzima ya kizazi chake. Nitakueleza nini cha kufanya, na kwa huruma yake subhanahu wa ta'ala wote tunaenda kufanikiwa biidhnillahi subhanahu wa subhana. Ikhwani, ndugu zangu, nipende kuambieni ya kwamba yuadu insidad qanatu falube min ahami asbabi allati tuaddi ila aluqma. Mwanachuoni anasema mirija ya uzazi ni moja ya kitu ambacho kikubwa sana kimechoweza kutajwa na wataalamu ya kwamba ndicho kinachopelekea mtu akapata utasa, yani asiweze kuzaa. Ni moja ya kitu, sababu kubwa inayompelekea mwanamama akaitwa huyu ni tasa, hazai. Kwa nini? Haithu innahu ma yuqarribu 25 aslu mia ila 30 aslu mia min halati al-uqma, kwamba anasema kwa sababu hii mirija ya uzazi inachukua asilimia 25 mpaka asilimia 30 ya system nzima ya kizazi ambayo inaweza kumpelekea mwanamama kuwa tasa. Kuwa makini mamangu, kuwa makini dada yangu, usije ukaitwa tasa bure, kumbe tatizo ni dogo tu ambalo mwanachuoni hapa atakuja kukupa ufumbuzi. Na mimi nikuombe endelea kulisikiliza somo hili la leo. Insha Allah naamini nitakupa ufumbuzi wa kuzibua mirija yako ya uzazi bila maumivu ya aina yoyote ile, bila maganzi ya aina yoyote ile, bila kuumizwa kwa namna yoyote ile, kama kuna maumivu yanayopatikana ikiwa kama yapo. Kwa tunasema yakunu sababuha mushkilati fi qanati alfalube. Hii inatokana kwamba mtu kuwa tasa, moja ya tatizo la kuwa mama kuwa ni tasa ni tatizo linalopatikana katika mirija ya uzazi. Fi baadhi halati yakunu sababa uquma. Kwa hivyo katika baadhi ya hali hiyo inakuwa ni sababu inayopelekea mama huyu kuwa tasa. Kwa hiyo mwanachuoni anaendelea kuelezea katika kitabu hiki kinachoitwa Al-Mawsu'atu Shamila fi Tibbi al-Badil, na mimi nakuletea si maneno yangu, ni maneno ya watafiti wa kitiba wa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, namna gani watu tunaweza kunusuriana sisi kwa sisi. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, tadawau ibadallah, jitibuni enyi waja wa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Sasa mwanachuoni huyu anasema Katika hali hizo za namna hiyo, wanasema fi halati ukhra yakunu insidadi faqat fi qanati wahida. Anasema na wakati mwingine hii mirija hii ya uzazi huwa haizibi yote, wakati mwingine unaziba mrija huo mmoja tu, na hata kama unataka kuzibuliwa mirija basi inatakiwa uzibuliwe mrija huo mmoja tu, na hata hivyo kama ni mrija mmoja basi inatakiwa huyo mtaalamu ajue ni mrija gani ambao ulioziba kwako katika hali za namna hiyo. Lakini pia nasema wa hunaka halatu yakunu sabab huwa tadayiq qanatu lfalube natijata tunadibuha. Anasema na wakati mwingine zipo hali ambazo zinazopelekea kuwa ndio sababu ya kuziba kwa mirija ya uzazi ambayo ni tadayuqu alqanatu lfalube, yani kusinyaa kwa mirija ya uzazi ni sababu mojawapo inayopelekea mirija ya uzazi kuziba. Kwa hiyo hunaka adida min alasbab allati tuaddi ila insidadi qanatu lfalube. Kwa hiyo mwanachuoni anamalizia tu kwa kusema ya kwamba zipo sababu nyingi zinazopelekea mwanamama kuwa mirija yake imeziba. Zipo sababu nyingi. Na mwanachuoni pia sambamba na kulileta somo hili akaweza kuandaa tiba maalum ambayo wewe mwanamama ukiitumia basi unaenda kufungua mirija yako. Kwa hiyo tunasema ni dawa hii inaitwa Qanatul Falube. Wewe utakapoiona darasa hili ninavyoelezea, na ukiwa wewe ni muhanga wa matatizo hayo ya kuziba kwa mirija ya uzazi, basi nipigie tu simu niambie, shekhe, nataka Qanatul Falube. Mimi nitakuwa nimeshakuelewa kwamba wewe una tatizo la kuziba kwa mirija ya uzazi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini pia mwanachuoni baada ya kuwa ameshaeleza sasa, ameshaeleza unyambulisho wa kila mmoja atakayetazama video hii na kueleza, na mimi nimemnukuu, baada ya kuelezea ule unyambulisho wa ile kiungo chenyewe ni kiungo cha namna gani, kisha akaja kuelezea namna ya uzibaji wa mirija ya uzazi. Sasa hapa mwanachuoni anakuja kumalizia sababu zinazopelekea mirija hiyo kuziba. Nisikilize mama yangu, yawezekana hizi sababu edha zote au mojawapo wewe unazo au unazifanya au zinakutokea. Tambua hizo ndizo sababu zilizopelekea mirija yako ya uzazi kuziba. Ni sababu gani hizo? Kwanza mwanachuoni anaanza kwa kusema mambo kama haya, anasema al-amradu al-manqula al-jinsiyya mithlu as-sailan. Asema mfano mirija huziba kwa sababu ya maradhi, tena maradhi ambukizi, maradhi ambukizi mithlu sailani, mfano hata haya maradhi ya gonoria, sijui kaswende, sijui nini, sijui UTI, sijui yani yale maradhi yote ya kuambukiza ambukiza ni moja ya sababu kuu inayopelekea mwanamama mirija yake kuziba. Kwa hiyo hilo litambue. Kama ushawahi kuugua ugua sana kaswende sana, ushawahi kuugua gono sana, ushawahi kuugua hizi wanaita UTI, wanaita tihabu almasalik albaulia kitaalamu kwa lugha ya Kiarabu UTI, ana tihabu almasalik albaulia. Kwa hiyo kama utakuwa umeugua hivyo, tambua hiyo ni moja ya sababu ya vitu vinavyopelekea mirija kuziba. Lakini mwanachuoni akasema haithu innaha tahaduthu tadayuqat dakhila alqanatu alfalube, anasema tasalluqat dakhil alqanatu alfalube, kitendo ambacho hawa bakteria hawa wasailan, kama hayo maradhi niliyokuelezea, wanapoingia katika mlango wa siri wa mwanamke, wa sehemu za siri kwa mwanamke, huingia moja kwa moja mpaka kwenye kizazi na kwenda kujikita kwenye kuta za mirija ya uzazi. Sasa hivyo inapokuwa imeshaingia wadudu hao au bakteria hao wanapokuwa wameshaingia, asema mimma yuadi ila insidadiha, hicho ni kitendo mojawapo kitakachopelekea mirija ya uzazi kwenda kuziba. Ndio maana na mimi kwa mujibu wa mwanachuoni huyu anavyoelezea na dawa zake alivyozielezea, nikaamua kukukusanyia dawa hii inaitwa Qanatul Falube.
Inaitwa Qanatu Falube. Sasa tunaenda kuzibua mirija ambayo iliyoziba kwako bila maumivu ya aina yoyote, bila uchungu wa aina yoyote, na unarudia mama aliyekamili, mama aliyengangari, mama aliyekamilika, mama asiyekuwa na mapungufu katika jambo la uzazi. Hiyo ni sababu ya kwanza mwanachuoni ameelezea. Ama sababu ya pili mwanachuoni aliyoelezea ya mirija kuziba, anasema huduthu tihabati qad tuaddi ila taathiri ala bitanati dakhiliya alqanat alfalub wa taghyiri shukhunatiha wa tabi'ati infirazatiha. Mwanachuoni anaeleza kwa ufasaha kabisa kwamba tatizo lingine ni kutokea maumivu makali sana katika kizazi cha mwanamama, akawa anaugua maumivu. Wapo akina mama wanaugua matumbo sana, unamkuta mama anaugulia Allah, yani anaugua kiasi kwamba mpaka unamwonea huruma. Sasa hayo maumivu hayo, mwanachuoni anasema hayo pia ni sababu ya kupelekea mirija kuziba. Kwa nini? Anasema ni moja ya sababu inaleta athari katika bitanatu dakhilia ilqanatu lfalube, ni tatizo linalopelekea kuleta athari katika bitana, katika tumbo, yani ule mle ndani kwenye ule mrija wenyewe wa ndani kabisa wa mirija ya uzazi, kitendo ambacho italeta khushuna, italeta nini kama michuniko katika zile kuta za mirija ya uzazi, na michuniko hiyo itakapopatikana, anasema kitendo ambacho kitaanza kuleta firazati, ile mirija itaanza kuvujisha kama majimaji, unyevunyevu. Unyevunyevu ule ni athari ya mirija kupata athari, kwa ule unyevunyevu utakuwa unashuka mpaka kwenye kizazi, na kitendo ambacho kitakuja kuleta athari tena ndani ya kizazi chenyewe. Hii ni hatari kubwa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri, na ndio maana na mimi nimekuandalia dawa hii inaitwa Qanatul Falube. Ni dawa ya kuzibua mirija ya uzazi kwa tatizo lolote lile, kwa kuziba kokote kule kulikotokea katika mirija yako. Mwanachuoni anasema tena sababu nyingine, anasema huduthu hamli kharij arrahmi. Sababu nyingine ya kuziba kwa mirija ya uzazi, dada yangu, mama yangu, ni kule kutokea kwa mimba iliyotunga nje ya kizazi. Mimba iliyotunga nje ya kizazi nayo pia inapelekea kuziba kwa mirija ya uzazi. Lakini sababu nyingine anasema huduthu ijhadi natijin ani adwi rahmi min qabli. Anasema tatizo lingine ni kutokea ijhadi. Ijhadi ni ile tunasema kuporomosha mimba au tunasema kuharibu mimba. Ikitokea jambo la kuharibu mimba, wamama wa namna hii hupelekewa hali za kuweza kuziba kwa mirija ya uzazi. Mama yangu, dada yangu, sababu hizi mwanachuoni alizozisema zitafakari, zifikirie, zizingatie. Kama ushawahi kuharibu mimba, kama ushawahi kutungisha mimba nje ya kizazi, kama ushakuwa na maumivu makali sana ya tumbo, ukadhani kwamba labda ni period tu, ukifika kwenye period ndio tumbo huwa linauma sana, lakini hiyo inapelekea hali ya kwenda kuziba kwa mirija ya uzazi na mambo mengine mengi sana ambayo naendelea kueleza hapa. Ukiona hali hiyo, nipigie simu, niambie shekhe, kwa kweli na mimi nataka Qanatul Falube. Maana yake unataka dawa hii inaitwa Qanatul Falube. Kwa kweli dawa hii imejaribiwa na wengi na wengi wameona manufaa kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Ama sababu nyingine tunasema amalu jarahiyati lirahmi au albatni min qabli. Anasema tatizo lingine linalopelekea kuziba kwa mirija ya uzazi, mama yangu sikiliza, ikiwa na wewe upo katika kundi hili, jua hiyo ni sababu ya mirija yako kuziba. Anasema amalu jarahia, ikitokea kwamba ulifanyiwa operation, kama ulizaa kwa operation, kama sijui ilikuwa ulichanwa tumbo kwa ajili labda kwenda kutolewa kidole tumbo, sijui ukaenda kutolewa sijui kitu gani, lakini vyovyote vile, hata kama ulikuwa na vimbe kwenye utumbo ukafanyiwa operation, ni moja ya sababu. Operation ni moja ya sababu ya kupelekea mirija ya uzazi kuziba, au albatni min qablu, au ukafanyiwa operation wa nini wa tumbo hapo kabla, au ukafanyiwa operation kwa ajili ya uzazi hapo kabla, basi hii ni sababu ya mirija kuziba. Ndio mwanachuoni anavyoeleza. Suluhisho la kutatua ni tiba hii inaitwa Qanatul Falube. Hii itaenda kuzibua mirija iliyoziba.
Ama sababu nyingine inayopelekea mirija kuziba, na wewe zingatie hivyo, kama ushawahi kutokewa na hilo, tambua ndiyo maana mirija yako imeziba. Anasema asbabu khalqiyatin tuadi ila huduthi insidadi dakhili awi natijati hii. Anasema ama sababu nyingine ni khalqiya, sababu nini, maumbile, ni maumbile tu ya mtu ndiyo yako katika hali hiyo, au maumbile au vile vile tabia ya mtu. Tabia ya mtu mathalan, moja tabia ya mtu, mtu alishabeba mimba karibia 80, kila kibeba mimba anakunywa dawa anatoa, kila kibeba mimba anakunywa dawa anatoa, kila kibeba mimba sijui ameenda kufanyiwa kile kidubwasha gani cha kuchokora mimba kule, mimba imetoka. Halafu siku sasa ndio imefikia sasa pahala umeolewa pengine mathalan, au umesema sasa ndio nataka nipate sasa mtoto sasa na mimi nina mtoto wangu mwenyewe sasa, mirija ishaziba zamani za kale. Ndipo hapo anaanza kusema mimi nina bahati mbaya, mimi sizai, mimi sijui. Kumbe ulishaharibu mimba zaidi hata ya 80. Hili ni tatizo. Sambamba na hilo, pamoja na kwamba umeshaharibu mimba, umeshatoa mimba sana kwa kunywa vidonge, kwa kunywa dawa sijui za majani, sijui mchaichai, sijui vitu gani, sijui majani ya chai, sijui umeenda kuchokolewa na ile nani, bado wewe ni mwanadamu, bado una haki ya kibinadamu, inatakiwa utibiwe. Dawa ni hii hapa, inaitwa Qanatu Elfalube, dawa ya kuzibua mirija ya uzazi. Naamini biidhnillahi tabaraka wa taala utaenda kuzibuliwa vizuri, itakuweka sawa na utabakia salama salmini. Hii ni sehemu yangu ya kwanza ya somo hili au ya ujumbe wangu huu unaitwa sababu ya kuziba mirija ya uzazi. Hii ni sehemu yangu ya kwanza. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaenda sehemu ya pili. Jitahidi uweze kuipata sehemu ya pili. Nayo hii sehemu ya pili inakuja kusema kwamba utajijuaje kwamba mirija yako imeziba? Au tu ni maneno tu ya watu unasikia labda dada, pengine wewe utakuwa mirija yako imeziba. Yaani zile hadithi za kina mama za kwenye mikeka zile wanakuwa pengine utakuwa umeziba mirija tu. Je, sababu ni zipi zinazopelekea kujihakikisha kwamba wewe umeziba mirija? Sababu hizo inakuja kwenye klipu ya pili itakayofuata biidhnillahi tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu atakapotupa uhai na afya, tutakutana siku nyingine, takuja kuelezea makubwa mazito yanaenda kutokea kwa sababu tu ya kuziba kwa mirija ya uzazi. Lakini yote kwa yote, ukiona nimekugusa, basi jitahidi kuliondosha tatizo hilo haraka sana. Nipigie simu, naambie Sheikh Hamisi Suleiman naitaka hiyo dawa inayoitwa Qanatul Falube. Inshallah. Kabla sijakuaga nikwambie hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze hayo maandishi mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze tena mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa kabisa biidhnillahi tabaraka wa taala. Nikuage kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.